Mambo vipi, Soxxy hapa. Karibu Keroma Noma. Unajiuliza Soxxy, Keroma Noma ni nini? It basically means good food. And this is a home where we highlight places that sell good food, both high end na low end pia. Alafu pia tuna learn kupika hizo food. Unajua, for example, si kila siku tupike githeri, tupike mchele. So we can cook Chinese, we can cook Italian, we can cook Indian. Alafu pia tunakuja kwa vibanda. Alafu pia tunaona na tunaonja vile hiyo food iko, because food ni kuonja. So today we are live at County 047, that's Nairobi County, na tuko mtaa inaitwa mtaa wa Umo, na kuna mother anapika fish tamu sana. Tumekaa kumcelebrate na pia kulana. Anapikangaje hizi fish? I bet hii keroma yake ni noma sana. Kwa hivyo karibu sana Keroma Noma, to test hapa food inaendaje. Kama mahali popote pana Keroma Noma lazima tufike, na leo tupo Umoja, mtaa wa Umo, na tumeambiwa manze Imez ndio fish yake inatesa huku. Mama, kwa majina unaitwaje?
Kesia.
Kezia. Na hii base inaitwaje? Shop yako inaitwaje?
Dollar fish.
Dollar Fish. Kwa nini dola? Jina dola? Ama ni sababu dola unajua inakuanga juu, kwa hivyo fish yako pia iko hali ya juu kabisa, ama namna gani?
Haiko sawa.
Umefanya hii job miaka ngapi?
Sahii 17.
17 years. Wow, well done. Kwa nini fish na si food ingine yoyote? Kwa nini ulichagua kuuza fish?
Juu fish iko na profit.
O margin za nini za profit za fish ni poa sana. Ah, hiyo ni poa. So mimi nimekaa kukutembelea, nimeambiwa hapa manze unapika fish poa sana, na nataka hata kabla tukule, nataka unishow process ile upitia kabla fish ifike kwa sahani. Ikishatoka sasa huko kwa lake ikiletwa hapo, ufanyaje kuprepare ndio kabla ifike pale?
Kwa moto.
Before ifike kwa moto unaanzangaje? Unaanzianga wapi?
Kutengeneza, alafu unaosha, unakamua, alafu unakata, alafu unaweka chumvi, unaweka kwa mafuta.
Ehe. Nakata. Sasa si leo nipee kazi basi nikusaidie, usifanye kazi peke yako sana. Leo nipee kazi nikusaidie. Nitaanza kutengenezea wapi?
Hapa.
Hapa ndio pa kutengeneza. Haya, haya, boss, ni aje? Ehe.
Kishu ndio hii.
Kisu iko wapi? Kisu ndio hii. Ati so sasa ku prepare. Nashika aje hivi?
Shika hapa kwa kichwa.
Kwa hapa.
Shika kwa kichwa.
Hapa kwa kichwa.
Alafu unaanza kutoa ma scales.
Kwa hizi ni mascale sasa tunatoa. Zangu zinatoka kweli?
Na zinatoka
Zinatoka mpaka huku.
Mpaka huku.
Pole pole tu.
Pole pole. Na kwa nini mnatoa scales? Kwani scales haifai kukulwa?
Scales ziko safi. Scales hafai kukulwa.
Na size za fish ni kutoka kama how much to how much? Hapa vile unauza mama.
Bei iko na 450.
Bei 450 ni ile kubwa kabisa. Ehe.
Iko 400, iko 350, iko 300.
Ehe. Ehe. Ah, na hebu niulize, mtu anajuangaje kama fish ni fresh? Sasa kama wewe ukinunua unajuangaje sasa hii ni fresh imetoka labda kwa lake leo? Unaangalia, unaweza iangaliaje ndio ujue tu?
Umeona tu.
Tuseme sasa mtu anataka kubuy fish hapa, anaweza angaliaje ajue fish ni fresh?
Unaangalia tu hapa ndani, unaona kama ni red,
Oh. So kama ni red ni kama sasa vile hii ni red.
hiyo ni fresh.
Ah, nice. So hizi ni gills. So kama gills ni red iko sawa. Hivyo unaangalia hapa. Leo tuna learn pia kitu kingine. Ukienda kubuy fish, make sure hapa gills ni red. Ndio pia side nyingine. Unaona?
Ni green.
Kama ni green hiyo si fresh fish.
Hiyo si fresh.
Si fresh. Ah, hiyo ni poa, tumelearn. Haya, sasa na mimi naangusha tu. So sasa nimemaliza ama bado kidogo?
Umemaliza kuroosha.
Nafanya hata opposite. So nioshe. Haya. Na hizi nadunga. Hey, unachekelea mama, imenidunga. Kwa hivyo pia inakudunga dunganga sana.
Kata hapa, kata hapa paka juu.
Nikate mpaka juu.
Shika hivi, kata paka huku.
Hivyo. Kwa nini hivyo nafanya? Ndio kuwe na space, nioshe sasa hapa ndani.
Alafu oshe tu ndani yake.
Kwa hivyo inakuanga kazi mingi, si kazi rahisi. By the time si tunakula tunajua hatujui ile kazi umepitia hapa na kudungwa dungwa na utu vitu bado tunanidunga. Lakini pia umedungwa dungwa umezoea. Eh? Unajuanga ni wapi utaguza, ni wapi utaguza. Ah, good eh. Asante. Haya. Basi nakujanga pia kwa mitaa na celebrate wase wanapika fish food fiti.
Kuja kwa maji ya pili.
Alafu oh, sasa inaingia maji ya pili sasa.
Tunapea huyu anang'arisha ya pili. Huyu ni sasa anaosha.
Ng'arisha.
Unaosha hapa ndani.
Oh, unaosha ndani. Na matumbo mnatongeleanga wapi? Ama sikujangi na matumbo?
Amekuja tu hivyo.
Hujatoboa ndani.
Wapi?
Hapa.
Oh.
Unatoa hivi.
Oh.
Alafu unasugua,
Nasugua kabisa.
unaosha hivi,
Hata gills unaosha?
toa makamasi.
Ah. Haya, mi hapa sasa. Haya, gills ni hatunaoshaje? Unafinya tu. Ah.
Fanya hivi,
Una hivyo. Oh, nimeona.
Saidi na bao. Nipe bao.
Umeona unatoa hiyo kikitu.
Bao.
Na usipoosha hivyo ita taste vibaya. Eh. Eh. No, maybe umekuwa una complain ati fish ni expensive, eh? You can see the amount of work inaenda behind the preparation before ifike kwa sahani yako. That yani, we also need to appreciate the work behind the scenes. Sasa hii yangu inakaa ni kama imeng'ara ama bado ama nimeanguka mtihani.
Iko sawa.
Nimejaribu. Ndio lazima ufinye kabisa. Ndio sasa ile nakulanga gills saa ingine nasikia ni kali. Hiyo ni labda haikuoshwa vizuri. Oh, ni kuoshwa poa.
Kuna ka black bado.
Oh, nice. Hapo unaona aje?
Iko sawa.
Nimetry. Haya, next step sasa.
Weka tu hapa.
unaweka hapa.
Osha. Tunaekelea hapo.
Chukua kisu.
Nichukue kisu.
Lete tu. Weka fish hapa.
Chukue kisu.
Toa hii kwanza. Toa hii hivi.
Oh, hiyo mtu akulangi hiyo.
Watu wapendi sana.
Oh.
Weka hapa.
Eh?
Kata hivi.
Maline line.
Slice.
Nidunge ndani ama juu juu tu?
Ndani.
Ingie ndani kabisa hivyo.
Hivyo.
Hivyo nafanya poa. Ehe. Ehe. Na kama unafanya hivi, mafuta ishaanza kuchemka ama so lazima uanze kuchemsha mafuta mapema.
Iko tu tayari.
So hivi nimekata poa. Wacha nikate ingine ndio nione kama nimeshika rhythm vizuri. Nikate hii. Haya.
Ukatie tu hii.
Alafu na kachumvi. Eh?
Kata hapa hii line. Kata tu hivi. Hii
Na kwa nini mtu anafanya hivyo?
ni ya ugali. Nataka nipike nayo ugali.
Oh, so hii inatoanishwa hivyo kabisa. Ya ugali, difference ya ugali ni?
Iko tu watu wanataka ya 200, 250 na ugali. Watu wanataka full.
Oh. So unaipasua. Ah, sawa. Na hiyo acha nikatekate tu hivyo umenifundisha. Kabla ni tuweke kwa mafuta hivyo. Ah, iko sawa? Haya. Na mtu anakata hivi ma lines kwa nini? Mtu ukata hizi lines za nini?
Chumvi aingie tu kwa samaki ndani.
Oh, chumvi ingie ndani.
Bado hujatoa hizi.
So niweke. Oh, nitoe. Hiyo uliniambia nitoe.
Unashika tu hivi pole pole hivi,
Oh, hakuna.
alafu unatoa hivi.
Ah, sawa. So unashika hivi. Shika hivi. Nimetoa vizuri kweli ama? Mi sikuwa nashika vitu shule haraka haraka. Kwa nafanya remedial classes. Kwa naenda remedial. Karibu. Karibu kidogo tu.
Kidogo kidogo. Hii ni kama kisu hii.
Ah. Alafu sasa kachumvi. Ndani pia.
Ndani, katikati.
Katikati huko. Hiyo nimeweka tosha. Alafu sasa
Na mam, niulize, unajuaje mafuta iko tayari?
Unasikia tu kama hiyo mafuta analia, iko tu sawa.
Hivyo nimeweka poa.
Eh, eh, weka hii ingine.
Niweke hii ingine. Nisongeshe huyo aende huko.
Ni hivyo.
Na inafaa kuiva hivi for how long kwa mafuta kabla utoe? Na ama utajuaje imeiva?
Unaona tu na juu.
Kwa hivyo unapima tu na macho.
Eh,
So si ati masaa.
ah, ah.
Oh, na hiyo majuu inamaanisha ina turn color gani?
Mm. Red.
Oh, ikiturn red, juu ikiturn red ndio unajua iko tayari.
Eh.
Ah, nice, nice. Well done. Nice. Na mam, sasa umesema umefanya hii job 19 years.
Mm.
Biashara imekuwaje
Saa zingine ako chini, saa zingine ako tu sawa.
so far? Saa ingine iko chini, saa ingine iko sawa.
Mm. Mm.
Unakuanga ni kama pixie, ni siku gani iko sawa, ni siku gani una feeling iko chini?
Kama katikati ya mwezi. Ah.
So katikati ya mwezi sasa ile watu hawana pesa ndio watu hawanunui sana.
Eh. Mm.
Na niulize, uko na familia?
Eh.
Watu wangapi?
Watano.
Watano.
Mm.
Hey, well done. Kutoka mwaka ngapi mpaka labda mwaka ngapi?
25 mpaka 6 years.
So wa kwanza 25 na 6 years.
6 years.
Na wote umewalea na hii job.
Eh.
Hey, so hiyo fit umejikaza, umejikaza sana.
Mm.
Sana mtu anapindua ama niache tu?
Ah, bado.
Bado.
Mm.
Mimi naharakisha samaki yako. Eh? Ah, hiyo ni fit. Ni wa mademu wangapi? Wanaume wangapi?
Wanaume wanne, dem ni moja.
Aha. Firstborn ni kijana.
Kijana. Mm.
Ah, nice. Well done. Well done. Na wanakujanga kukusaidia ama hawa wako shughuli zao?
Eh, anakuja
Na unafunguanga kila siku ama kuna siku unafunga?
kila siku.
Every day, hata Sunday.
Eh, eh.
Sunday to Sunday. Na unapumzika siku gani mama? Na pia kupumzika ni muhimu.
Watu wanachukua off.
Oh.
Mm.
So kuna siku pia wewe unachukua off.
Eh.
Unaenda una relax.
Mm.
Na saa zile una relax home, ni nini unapenda kufanya? Saa zile uko job, ni nini unapenda kufanya?
Natengeneza nyumba.
Hapana, hiyo ni kazi pia. Hiyo hujaenda kurelax.
Mm. Asili kama umeenda kulala, alafu lazima uangalia nyumba.
Eh. Haupendi kuona labda ka TV, kuona ka movie?
Ah,
Ama hiyo upendi kabisa?
sipendi hiyo. Napenda tu kwaya.
Oh, unapenda kwaya?
Eh,
Ai, kwaya gani, za Catholic ama za SDA?
ya roho.
Ya kiroho?
Mm.
Kama ni kuna kawimbo kama kamoja, hebu tuimbe pamoja. Hebu tuimbe kakwaya kamoja, nifundishe.
Okumba miya gima nyalo geno ruodha, miya gima nyalo geno.
Endelea tu tena. Aguma, eh?
Ere gima nyalo geno baba, miya gima nyalo geno. Hivyo.
Si sasa hata dance kidogo kama vile wana dancingi kama kwaya.
Mm.
Hebu tujaribu, nifunze. Wewe unajua ni wewe unanifunza. Hebu uimba, unaimba alafu tuna dance pia pamoja. Ehe.
Hey.
Unaongeza kuni. Eh, na hii moshi haikusumbuangi macho?
Acha niongeze. Bado hajashika kuni sana.
Eh. Mi inaingia mpaka kwa duodenum na esophagus.
Eh.
Machozi nasikia tu inataka kutoka. Eh? Lakini hii ndio inaitwa kazi.
Eh, hii ni kazi.
Hii ndio inaitwa kazi.
Mm.
Hiyo mwili. Haya, tuimbe hiyo kawimbo kako kakwaya kamoja basi.
Oh, miya gima nyalo geno baba, miya gima nyalo geno.
Au dance. Watu wana dancing aje? Ama ni kama hizi za kisasa? Eh? Nikufunze sasa ya kisasa. Wewe fanya tu hivi basi.
Mm. What? Mm.
Fanya hivi. Fanya tu hivi.
Huyu anajua kudance. Maana huyu mtoto wangu huyu.
Fanya sasa si mimi nakufunza ya kisasa.
Eh?
We fanya tu kile mimi nafanya. Sawa? Weka mkono hivi.
Eh, hivi.
Hivi.
Mm.
Moja ingine mbele hivi, ingine nyuma.
Mm. Mm.
Alafu sasa fanya hivi tu.
Ah, si hivyo.
Ni hivyo. Hey, wazee, asante sana. Asante sana kwa kutualika hapa.
Mm.
Bado haijakaribia kuiva.
Ah, bado bado kidogo.
Hey, na kwa siku moja unapikanga samaki basi kama ngapi?
120.
120 in a day.
Mm. Mm.
Wow, wow. Eish, na zote zinapitia hii moto. Ama kuna wengine wanakuja wananunua raw wanaenda wanajipikia.
Eh, anapenda kuweka tu, watu wengine anaenda tu nayo mbichi.
Eh.
Mm.
Ah, sawa sawa.
Mm.
Wacha tungoje tuone hii ikiivaiva.
Kwa hii life unaambiwa gwa uko na option mbili: kungojea vitu zifanyike ama uamke uzifanye.
Wenye wanamaliza form 4 before maybe msee ajoin kole ama uni ama msee apate job. Huyo mavijana hukujanga hapa, wanaanzia hapa ndo wasiingie kwa crime.
Madem, mnaweza kuwa mkibeba tu kondom.
If wewe uko 16 years and below ama 18 and below, hauna consent any when it comes to sex.
Tumesema siri ni numbers. So hata siri ikiwa numbers zina matter bado.
Kenyan politics is all based on ethnics.
The truth is, sex is happening with teenagers.
So you voting and not voting, they'll still be in the government which they were still in.
Anybody mwenye ako ameanza periods aekewe family planning.
Nichukue ingine nikatekate hivyo tu umenionyesha.
Mm. Eh.
Hey. We. Nilikuwa nitoe hii kwanza, si ndio?
Mm. Acha nikusaidie.
Hapo umeona leo si nimepata sasa. Si ndio?
Mm.
Hiyo kwa Kijaluo inaitwa aje? Hivyo nimefanya.
Hiyo. Golo gimoro.
Nimegulu gimoro. Nimegulu gimoro hii samaki. Wacha nigulu gimoro hii side nyingine. Yeah. Let me gulu gimoro.
Mm.
Si hata sisi tuna learn tu lugha pia.
Mm.
Na samaki inaitwaje?
Rech.
Rech.
Mm.
So ukitaka kuambia mtu leo nakula rech, unamwambiaje?
Mm. Achamo rech.
Achamu rech.
Mm.
Achamu rech.
Mm.
Achamu rech. Hey. Ting badimalo. Si ndio? Na hiyo ni Kijaluo lakini tukatekate.
Eh.
Side nyingine. Na hii moshi haikusumbui.
Ah.
Aya. Ai. Gimo girech. Hey. Hey, hey.
Weka chumvi.
Alafu kachumvi.
Mm.
Ndani. Chumvi kidogo. Lakini pia chumvi weki mingi.
Mm.
Guys of all those guys of high-end restaurants and cafes. What I've just done is seasoning. You season your fish, yeah? But hapa inaitwa mwagilia chumvi tu, hakuna mambo mingi, si ndio?
Weka kwa mafuta.
Mwagilia tu chumvi. Eh? Waja. Hii ni yake tu hivi bila kitu.
Eh, eh. Wacha aende.
Eh. Ni kama ulikuwa unanipangia kitu.
Shika. Alafu unaweka hivi.
Hey, haukutaka ni gimo girech.
Chukua ingine.
Eh? Ingine.
Mm. Toa hivi.
Oh, hii ni sasa ni ya ugali.
Mm.
Bas. Unaona na learn.
Ndio hivi.
I'm a good student. Eh? Alafu sasa hebu niambie, now, niambie, now season your fish.
Ndio hii.
Niambie sasa hivyo na Kizungu. Now just please season the fish.
Hiyo ni fish.
Sema hivyo. Na kisema just season the fish.
Fish on the fish.
Season, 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 season.
Fish on ndio fish.
Sema season.
Season.
Season, season.
Season.
Season, eh? Season the fish.
Fish.
Yeah, sema season the fish.
The fish.
Bas. Yeah. Sisi unaona leo tuna learn. Tuna learn hapa tu vitu tu pole pole. Wacha nimwagilie fish chumvi side A, side B. Wala watu walikuwa wanafanya paper 1A, paper 1B ndio hii sasa paper 1A, paper 1B. Alafu nitumbukize.
Eh.
Hapa nimeona it's critical.
Achukua kijiko.
Hatari kwenye lango. Hatari kwenye lango. Hatari kwenye lango. Ameingiza kombora. Soxxy ametumbukiza kombora ndani ya lango la mafuta ya samaki.
All right, asante sana.
Chukua hii.
Eh?
Angalia hiyo.
Niangalia kama nipindue.
Eh.
Sasa mama, hizi zikiiva, ningeomba uniruhusu nionje.
Mm.
Niko tayari. Na mate yatiririka sana nikiangalia tu hizi samaki zako.
Mm.
Ningeomba tu niruhusu nikae tu mahali chini unionjeshe kidogo, alafu ndarudi kazi baadaye.
Mm. Mm. Mm.
Sio iko sawa?
Sawa.
Samaki tu peke yake tu hivyo tu. Nataka kuikula tu hivyo peke yake.
Sawa.
Nakwambia hapa ndio fish iko si dola juu, lakini iko value ya juu, yani in terms of taste, it tastes so well. Nimekuwa jikoni, nimejiandalia fish yangu, nimelearn process ya kutengeneza hiyo fish from mwanzo mpaka ingie kwa mafuta. Na sasa tu mate yanidondoka tu, nangojea kuletewa samaki changu, hata mimi nisikie kama nitaenjoy ama kama hii Keroma ya samaki ni noma. Kwa hivyo acha ningoje mam aniletee samaki tuone itaendaje. Hey mam, kamefika haraka.
Mm.
Karibu sana, karibu sana. Ala, wey, nice. So hii ni kama ya how much kwa ya kuuza?
Hiyo ni 350.
Hii ni 350.
Mm.
Ah, sawa. Na samaki sasa, unajua mimi ni mtu wa mimi ni ya terere, watu wa ni wa supu, na sijaona supu huko nini.
Mm.
So samaki mtu anaanzianga wapi kukula? Ndio tufunze tu, nianzie wapi?
Weka tu hivi. Sasa na huko.
Nianze na huku huku nyuma.
Mm. Mm.
Ah. We. Nikamoto.
Mm.
Tamu, tamu. Kwa hivyo unaanzia hii side, tupisi tudogo mlugu.
Enda tu
Na watu wanakulanga mpaka kichwa.
uende tu pole pole. Yote.
Unakula mpaka everything.
Mm.
Ni katamu. Sasa onja mama, onja kadogo. Onja kadogo. Kadogo, si kakubwa.
Mm.
Umeonja kadogo, onja tu angalau ile moja. Hey. Na sasa mam, niulize, unaona ukiangalia hapa kwa future yako
Mm. Mm.
in terms of biashara hii unafanya, ni nini unaomba Mungu ama una trust Mungu akufanyie kwa hii biashara yako? Unaonaje future yako?
Hapa ni iko sawa. Mm. Naomba tu Mungu niongeze tu hii biashara nipate tu nafasi kubwa. Niko na side ile ingine ni ndogo ya chapo. Mm. So saa zingine customer anakuja pale ya kukaa kuna.
So ungetaka biashara?
Mm.
Oh, so Mungu akusaidie upate a bigger place ya kukaa na pia customer wengi.
Mm. Niko na customer wengi
Sasa badala ya kuuza, umesema unauza samaki 1 in a day
130.
130. Badala ya kuuza 130, ungetaka kuuza ngapi?
Mm.
Wewe ukiambiwa tu ufikirie.
Hata 200.
Hata 200 umeongeza kidogo. Mama, umelimit Mungu.
Mm.
Umelisema hata 500.
Mm.
Ukuwe tu na nini kikubwa kihall kia kuuza tu samaki.
Mm.
Watu wanakuja tunakula tu samaki hata bila kitu kingine, samaki tu peke yake.
Mm.
So 500. Tuna trust Mungu.
Ah.
500 people. Sawa, asante sana. Na unajua ukiomba Mungu anajibu maombi yetu. Kwa hivyo naomba the next time tutapatana hautakuwa hapa, utakuwa mahali bigger and better with more clients selling more fish, si ndio?
Mm. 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 Mm.
But asante sana kwa kutukaribisha hapa Dollar Fish. Mungu akubariki. Asante kwa kunifunza kupika fish, na fish yako ni tamu sana, hiyo nimekubali.
Mm.
Tutaonana tena na Mungu akubariki na uzidi kuongezwa na uzidi kupikia watu na kufurahisha watu na fish. Sasa nitaenda kufundisha bibi yangu kupika samaki, nitamwambia ni wewe, si ndio?
Eh.
Ndio ikileta noma akupigie simu.
Sawa.
Anaweza shindwa, huyu nani alikufunza hii? So utanipea namba yako ndio namwambia hebu mpigie, atakwambia.
Mm.
Sasa mam, ningetaka uongeleshe customers wako hapa Umoja na even Eastlands tu yote.
Yeah. Mm.
Ongeleshe hapa, uwaambie, uwakaribishe hapa Dollar Fish. Unataka kuambiaje?
Mimi nataka
Waangalie hapa kamera direct hapa.
nakaribisha tu customer yote akuje kukula samaki kwa Dollar Fish.
Hapa kwa Dola samaki ni tamu, bei si ngumu sana, bei ni rahisi, mpaka ya 250 na ugali huko, 300 na ugali, 350 mpaka ya 500 na ugali.
Sawa. Mmesikia kutoka Mama Dollar Fish hapo, niseme nikufundisha kitu kingine. Sema clock it, clock it.
Clock it.
Fanya hivi, fanya hivi na kidole. Sema clock it.
Clock it.
Clock it.
Clock it.
Bas, well done. Asante sana mam. Barikiwa sana, tuonana tena. That has been Keroma Noma hapa Umoja.
Sawa.
Tumefunzwa kupika fish. And so you can invite us, not just in Nairobi, all across the country tunakuja mahali huko. Kama uko na kibanda yani inauza food poa, kama uko na high-end hotel, manze unapika food fit, we come, we celebrate you, we showcase what you do. And in that, manze, you grow, because all in all, we desire that every business out there grows and we all earn our living in an honest and genuine way. May God bless you. Thank you so much. Tuonane tena next time, next venue. Sijui utakuwa wapi. Wewe tuambie unataka tukue wapi. It's Keroma Noma. My name is DJ Soxxy. I'm out.